Tunaendelea na sehemu ya pili ya simulizi yetu. Sehemu ya kwanza iliishia pale ambapo kulikuwa na majibizano ya risasi kati ya polisi na wale majambazi wa mchungaji Jeremiah baada ya askari polisi kuwa wamemkamata yule mhudumu wa loji. Polisi walijua tu kwamba mchungaji Jeremiah na watu wake kuja wakapange kitu kama hiki watakuwa wameshaandaa kikosi, ili kama kikitokea cha kutokea hicho kikosi kiingie kazini. Kwa hiyo nao walifanya hivyo hivyo. Hawa polisi wa kwanza walikuja wakamkamata yule kijana, halafu kulikuwa na maaskari wengine wamekaa pembeni ili likitokea la kujitokeza waje waingilie kati. Na kweli likatokea. Kwa hiyo kile kikosi kingine cha polisi kikaingia kazini. Askari polisi wakawa wengi, wale majambazi wakawa wachache. Kwa hiyo askari polisi wakawa wamewazidi wale majambazi. Wakawa wamemkamata yule kijana wa lodge, wakawakamata baadhi ya majambazi na wengine walikufa hapo hapo. Hakuna hata mmoja wao aliyetoroka. Baada ya yule mhudumu wa loji kukamatwa pamoja na wale majambazi, wakapelekwa kituo cha polisi. Walipopelekwa kituo cha polisi, sijui nani mwingine alikuwa kwenye eneo la tukio, ila muda huo huo taarifa zikamfikia mchungaji Jeremiah. Mchungaji Jeremiah akawapigia watu wake akawaelezea. Wakaanza kumlaumu, wakaanza kumwambia, yaani kwa nini umepeleka watu ambao hawana nguvu kiasi hicho? Hao polisi wa wilayani ndo watu wa kukukamata kizembe hivyo? Sasa tunakwambia hivi, siri zetu zikivuja, sisi na wewe. Fanya unavyofanya kuhakikisha hakuna kinachotokea kibaya. Hatuwezi kujiweka kwenye hatari ya kupoteza biashara yetu na kupoteza maisha yetu kwa kufungwa jela. Kamwambia, wewe umeyakoroga, inabidi uyanywe, hakuna atakaye kusaidia. He, mchungaji Jeremiah akashtuka. Alifikiria hawa ni wenzie, kwamba likitokea la kutokea atasaidiana, halafu sasa hivi tena wanaanza kumrushia lawama. Sasa yeye angefanyeje? Akawauliza, kwa hiyo mimi ningefanyeje? Ningeenda mwenyewe kupambana na polisi au mlitaka nifanyeje? Nimefanya kila kitu mlichonielekeza. Nimekuwa mwaminifu kwenu miaka yote hii. Sasa hivi hiki kitu kidogo tu mnanitupa kama hamjawahi kunifahamu. Yule mmoja wa wale watu wakacheka, wakasema, miaka yote umekuwa mwaminifu kwetu, sisi hatujali mambo kama hayo. Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba sisi tuweke maisha yetu hatarini kwa kukamatwa na polisi kwa sababu ya uaminifu wako? Huo uaminifu wako utatusaidia nini sasa? Unaleta hela? Kama ungelikuwa unajua kuna faida ya uaminifu, usingekuwa unausaliti uaminifu wa watumishi wako na uaminifu wa waumini wako. Wewe hapo ndo unatuambia habari za uaminifu? Wewe kabisa, mchungaji Jeremiah, wewe usituchanganye. Tunakupatia saa moja uwe umeshahakikisha kila kilichoenda kombo kimerudi kwenye njia yake, la sivyo tutakushughulikia sisi wenyewe. Mchungaji Jeremiah akashtuka, akauliza, mtanishughulikia? Wakamwambia ndiyo, tutakushughulikia. Mchungaji akauliza, mtanishughulikia vipi? Yule anayeongea naye akamwambia, utajua tu tutakavyokushughulikia pale ambapo utashindwa kutimiza kazi yetu, usijali. Alafu akakata simu. Mchungaji Jeremiah alipoona wenzao wanaanza kumkana, akasema haya mambo haya yameshaharibika. Akaona ni bora atoroke. Lakini kipindi anatoroka, kwa bahati nzuri au mbaya, maaskari polisi walikuwa washajua kwamba mchungaji Jeremiah atatoroka tu. Yeye alikuwa hafahamu kwamba maaskari polisi wanajua kwamba ndiye yeye aliyehusika na yale mashambulizi, yeye ndo aliyemtuma yule kijana wa loji. Alikuwa hafahamu kama polisi wanajua. Yeye alikuwa anafikiria ni siri. Kumbe polisi washaifuatilia hii kesi tangu zamani na washamjua kila mtu, wanatafuta tu ushahidi. Kwa hiyo ile anajaribu kutoroka, hata kufika mbali, wakamkamata, wakamleta na yeye kituo cha polisi.
Kesho yake asubuhi taarifa zikasambaa kwamba kulikuwa na mashambulizi yametokea kwenye loji fulani fulani. Aliyefanya hayo ni kijana fulani fulani, na inasemekana ameagizwa na mchungaji Jeremiah, na hapa tunapoongea mchungaji Jeremiah yuko mikononi mwa polisi, amekamatwa kwa ajili ya hizo tuhuma na tuhuma zingine nyingi za usafirishaji wa viungo vya binadamu na kusafirisha watumwa wa ngono. Hiyo ndio taarifa iliyosambaa. Waumini wake waliposikia hiyo taarifa, kwanza walishtuka. Hawakuamini kama mchungaji wao ndo amefanya hivyo. Yaani walivyokuwa wanamwamini mchungaji Jeremiah, hakuna mtu yeyote yule ambaye angeweza kuwaaminisha kama mchungaji Jeremiah ndo amefanya hayo. Lakini wengine wanajua kwamba hizo ndio tabia zake, lakini bado tu wanamtetea. Kwa hiyo wakaitana kanisani, wakaanza kufunga maombi. Asilimia kubwa ya waombaji walikuwa ni wanawake. Wanaume mule walienda tu ili wapate wanawake wa bure bure, wapate wanawake wengi. Hawakuwa na mpango kabisa na mchungaji Jeremiah. Waliokuwa wanampambania ni waumini wake wa kike. Wakawa wanafunga maombi. Wanaamini mtumishi wao ni mtu mwema. Wanaamini kwamba hawezi kufanya kitu kama hicho. Tena wanasema kwamba hilo ni shambulizi la mpinga Kristo. Wanaona kama mtumishi wa Mungu anasema maneno ya kweli ukilinganisha na makanisa yao ya uongo. Kwa hiyo ndio maana wanamfanyia hila. Wakaamini kwamba ni lile kanisa lake la kwanza alilokuwa akifanya kazi. Hao ndio watu waliomfanyia vitu vya ajabu, ndio waliomchongelea polisi. Kwa hiyo wanatakiwa wafunge ndani ya mwezi mzima, wakiomba na kusali ili kwamba Mungu asikie kilio chao, mchungaji wao aachiliwe kama Paulo na Sila walivyoachiliwa wakiwa gerezani. Milango ya gereza ikafunguka. Haya sasa, wakaingia kwenye maombi. Huku mama yake Heaven na yeye taarifa zikamfikia. Akasikia kwamba jana usiku binti yake kidogo auawe. Aliyetuma hao watu ni mchungaji Jeremiah. Hapo ndipo mambo yakamkaa vizuri. Hapo ndipo akili ikamsogea. Akaanza kuwaza, labda kweli ile ilikuwa ni sumu ili kumuua mwanangu. Labda kweli ile dawa haikuwa dawa, ilikuwa ni sumu kumuua mwanangu. Nimeficha siri siku zote nikiamini namlinda mtumishi wa Bwana, halafu mtumishi wa Bwana ndo anakuja kunifanyia hivi. Hapo ndipo akili ikamsogea sasa. Hakwenda kwenye ule mfungo wa kumwombea mchungaji wala nini. Badala yake alianza kumtafuta binti yake. Alianza kutafuta namba za marafiki zake ili angalau apate mawasiliano na Heaven, amwombe msamaha mwanae na ikibidi ashirikiane na polisi. Upande wa pili, wale washirika wa mchungaji Jeremiah walikuwa wameshapata taarifa kwamba mchungaji Jeremiah amekamatwa. Wakaona huyu mtu atatuingiza matatizoni. Kuna askari polisi mmoja pale makao makuu ya wilaya, ni mtu wao. Ana cheo cheo lakini sio kikubwa sana kiasi kwamba kitawasaidia kupindua matokeo ya ule uchunguzi. Hapana. Lakini kuna kitu kimoja wanataka kumtumia kukifanya. Kumuondoa mchungaji Jeremiah, sio polisi, kumuondoa duniani. Na yule mtu alipoambiwa hivyo akaichukua kazi bila kupinga. Usiku akaenda kwenye selo ya mchungaji Jeremiah alipofungiwa. Yeye ni mtu wa kuaminika maeneo yale, kwa hiyo hakuna mtu aliyemzuia kwenda pale. Alipofika mchungaji Jeremiah akafurahi, akafikiria amepata mtu wa kumuokoa. Lakini yule mtu akamwambia, hapana, umekosea namba. Sina muda wa kupoteza. Nimekuja hapa kwa ajili ya kitu kimoja tu. Wewe umeshakamatwa tayari. Kama unavyojua formula ya kundi letu. Unatakiwa uondoke duniani, hatuna namna. Mchungaji Jeremiah alishtuka. Alishtuka vibaya sana. Yule mtu akamwambia, una vitu vya kuchagua viwili. Aidha ule hiki chakula chenye sumu, maisha yako yaishie hapa, hakuna mtu atakayejua ulichokifanya kwenye maisha yako. Au uendelee na uchunguzi, halafu familia yako kule kijijini iwekwe hatarini, watoto wako wawekwe hatarini, unalijua lile kundi. Kwa hiyo chagua viwili. Mchungaji Jeremiah akawaza, Hata akisema aikatae ile sumu, familia yake itaingia matatizoni na yeye atakufa vile vile, yani kifo hawezi akakipona. Sasa ana vya kuchagua viwili kichwani kwake, afe yeye na familia yake au afe yeye peke yake. Hizo ndizo option alizopewa kiuhalisia. Kwa hiyo akachagua kufa yeye, akachukua lile bakuli la sumu lenye chakula cha sumu akala. Baada ya muda mfupi tu akawa amefariki. Hakuna mtu aliyekuwa anamchunguza, kwa hiyo walifikiria amelala. Kesho yake asubuhi wakakuta mchungaji Jeremiah tayari ameshakauka. Wakajua tu kuna mtu humu ndani, ni kibaraka wa wale watu, kibaraka wa wale watu wanaowafuatilia, na ndiyo amemuua mchungaji Jeremiah, au labda mchungaji Jeremiah aliyajua yote haya amejiua mwenyewe. Kwa hiyo hawajui, hawana uhakika. Wale watu wale waliokuwa wateja wa mchungaji Jeremiah walifikiria sababu wamemuua mchungaji Jeremiah kesi imeishia hapo, lakini sio kweli. Miaka mitatu baadaye ile kesi ilikuwa bado inaendelea, na wakati huu ilikuwa imepamba moto sana. Huku upande wa kwenye nchi aliyokuwa anaishi mchungaji Jeremiah, askari polisi wameshafikisha makao makuu ya taifa, na kule ambako wanaishi wale wateja ambako wanakaa Heaven ndo kesi imepamba moto kabisa, yaani kila mtu anaiangalia. Kwa hiyo wale wateja wale, lile kundi lile hawakuwa na pa kukimbilia. Walifikiri kumaliza mchungaji itamaliza kila kitu, lakini mwisho wa siku, kwa msaada wa kila mtu, kwa msaada wa Heaven, kwa msaada wa ushahidi aliokuwa nao mama yake Heaven, kwa msaada wa ushahidi aliokuwa nao Jamila, maana na yeye alikuwa anafuatilia ile kesi ya mchungaji Jeremiah kwa muda mrefu, na kwa msaada wa kila mtu ambaye alishakumbwa na tatizo kutoka kwa hilo kundi, kwa msaada wa wote hao, hatimaye lile kundi likashushwa. Wengine wakajiondoa duniani, wengine wakafungwa kifungo cha maisha, wengine wakapewa adhabu ya kifo na mahakama. Kwa hiyo stori ya mchungaji Jeremiah ikawa imeishia hapo. Lile kanisa lake baada ya mchungaji Jeremiah kufariki likawa limesambaratika. Wale wanawake na mabinti waliokuwa mule baada ya kutoka kwenye lile kanisa ndo wakajijua kiasi gani walikuwa wamepumbazwa. Hawakuamini kama walikuwa wameamini maneno yote hayo. Ilikuwa ni aibu sana kila wakifikiria. Tumefika mwisho wa simulizi yetu, asanteni.